Baada ya maneno hayo akainuliwa mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9. Wapendwa baba zangu, mama zangu, wapendwa kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Huruma daima. Katonda murungi obude bwona. Wazo letu la leo, uipiganie, uipiganie. Naomba turudie, uipiganie.
Uipiganie.
Tunasali katika tendo la pili, matendo ya utukufu. Yesu anapaa mbinguni. Tuombe nehema ya kupigania mbingu. Na kwa kilugha tunasali ekikorwa kya kabiri, ebikorwa by'ekitinwa, Yesu akatemba omwiguru. Tushabe neema yo kwitanira eiguru. Uipiganie. Naomba turudie, uipiganie.
Uipiganie.
Mtakatifu yeyote anayeshinda taji analishindania. Hayo ni maneno ya Padri Mtakatifu Yeronimo ambaye alikuwa ni padri na mwalimu. Lazima mbingu ipiganie. Tulivyosikia katika somo la pili wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 21, mbingu ni ulimwengu wa roho, ufalme ulio juu kabisa, na kuingia huko si rahisi, lazima kupigania. Kuna mtoto mmoja nilimuuliza akasema, wewe mambo unayoyafanya unachukulia mambo kimzamzaa, wewe unafikiri kwenda mbinguni ni rahisi? Akasema, mimi padri ni rahisi, maana nitakapofika mlangoni si nitamkuta Petro, nitafungua mlango, nitafunga, nitafungua, nitafunga, nitauchezesha mpaka Petro akasirike, aniambie kama unaingia ingia, kama unatoka toka. Hapo nitaingia kwa urahisi. Lakini mambo sio rahisi hivyo, lazima kupigania. Na kupigania maana yake ni kuweka juhudi na maarifa kupata kitu, ndio maana ya kupigania. Mtume Paulo alisema, ninapigana ngumi, si kama mtu anayetupa makonde hewani. Kuna kitu atapata, kuna taji atapata. Leo Bwana wetu Yesu Kristo amepaa mbinguni, amepaa ili na sisi tuweze kwenda huko, tupiganie hiyo mbingu. Yeye ni kichwa, alipotoka sisi viungo vyake tuweze kwenda huko. Sasa namna ya kupigania kuna mambo kadhaa. Point ya kwanza, dhubutu. Naomba tuseme dhubutu. Tuseme tena dhubutu. Kuna ambao wanasema mambo ni magumu, hatudhubutu. Lakini kwa vile hatudhubutu ndio maana mambo ni magumu, lazima udhubutu. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu wa kudhubutu. Tunasoma katika Biblia, alikaza uso gumegume kuelekea Yerusalemu. Alikaza uso gumegume. Mtume Paulo mwenyewe anasema tulipata jeuri, tuliteswa huko Filipi, lakini tulithubutu kuhubiri Injili. Mtume Paulo ni mtu wa kudhubutu. Watu kwa kawaida wanadhubutu kwa mambo ya kawaida. Utakuta katika kuhangaikia mali watu wanadhubutu, wanakuwa na ujasiri ambao si wa kawaida. Kwa mfano, kuna baba mmoja alitoa milioni 100 kwa mtu atakayeogelea kwenye kisima chenye mamba. Akasema nitampatia milioni 100. Wakati anazungumza yeye, kabla hajamaliza, wakaona bwana mmoja anaogelea, anachenga chenga mamba. Baadaye akavuka, wakampigia makofi. Walipompigia makofi akapewa milioni 100. Sasa wakawa wanaongea na mke wake. Mke wake akasema, ulipata ujasiri wapi wa kuchenga chenga? Akasema, ngoja nikwambie ukweli, hata nilikuwa sitaki kuingia humo, kuna mtu alinisukuma. Akasema sijui ni nani. Mwanamke akasema ni mimi nilikusukuma ili upate milioni 100. Kwa hiyo katika mambo hayo watu wanakuwa na ujasiri.
Wanakuwa na ujasiri. Pointi ya pili, shuka. Shuka. Katika kupigania mbingu, shuka. Yaani paa chini chini ili upae juu juu. Kuna watu wanawake, wasichana ambao tunaita mapepe. Yaani yeye akishafanikiwa lazima kijiji chote kijue. Unaitwa mapepe. Yaani wanapaa juu juu badala ya kupaa chini chini. Akipata mme mchumba, hey, anawaambia walika lake mwezi wa saba. Mwezi wa saba mtaona shela. Yaani anakuwa mapepe. Na mwingine anaweza akatokea akasema, ehe, niambie nani anakuchumbia? Si Hauda. Hauda. Na jina alifikisha Audax ni Auda. Mtaisoma namba. Na yeye huyu anayemwambia anaenda kwa Hauda, anasema ninayoyasikia ni kweli ama si unamchumbia Anita? Nimekuja kukutonya, nimekuja kukukanya. Ajuna kanyonya ajuna kakialala. Ameshatoa mara. Sasa unakuta mambo anakuharibia ni kwa sababu ya mapepe. Paa chini chini. Naomba tuseme paa chini chini.
Paa chini chini.
Ili Mungu akusaidie upae juu juu. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alishuka chini. Alishuka sehemu tatu ambazo ni chini kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo alishuka Getsemani mpaka akalia machozi, akatoa jasho la damu. Alikuwa ameshuka kweli. Mfalme wa wafalme anatoa machozi. Lakini alishuka sehemu nyingine ya Kalvari ambayo msalabani alikuwa ni uchi, ni aibu, alikuwa ameshuka. Lakini akashuka sehemu ya tatu, akashuka kaburini. Na Mungu Baba akamuinua, akampatia jina lipitalo jina, ambalo kwalo kila goti litapigwa. Hata uwe nani, kila goti litapigwa, la viumbe vilivyoko mbinguni na duniani. Akamuinua ni kwa sababu alipaa chini chini. Kuna tajiri mmoja ambaye panya aliiba almasi yake. Sasa akamtafuta panya akumpata. Baadaye akamtafuta mwindaji amsaidie kupata huyo panya. Mwindaji alishangaa kuwaona panya 200 wako sehemu fulani. Shughuli ikawa ni kujua ni panya yupi aliyemeza almasi. Lakini akaona panya mmoja hayuko pamoja na panya wenzake, amejitenga, amekaa mkao wa majivuno. Akasema huyu ndo mwenyewe. Basi akampiga kumchana chana, akaikuta ile almasi. Tajiri akamuuliza, panya ni 200, umejuaje? Akasema ni kama binadamu. Binadamu akishapata kitu kikubwa anajitenga na wenzake. Ndiyo majivuno. Binadamu wengine akishapata pesa kanisani umuoni, ni kama kapanya kana almasi, kanajitenga na wenzake, au si wenzangu. Kanisani umuoni, jumuiani umuoni, amejitenga, anaona karumasi kaka aliko nako ndiko kila kitu. Lakini mwache Mungu aitwe Mungu. Pointi ya tatu, ili kupigania mbingu ipiganie, achia. Naomba tuseme achia.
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 Bwana wetu Yesu Kristo, ukisoma Yohana sura ya 11 mstari wa 27, alisema amani na waachia. Yaani anaachia. Yesu hakuachia tu amani, ameachia hata msamaha. Yaani ukiachilia utaachiliwa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 37. Ukiachilia unaachiliwa. Yaani ukisamehe unasamehewa. Yaani msamaha ni kumwachia mfungwa, na utagundua mfungwa ni wewe. Nelson Mandela alipokuwa gerezani, alipoachiwa, aliachiliwa, alipiga hatua mbili hivi, akatazama nyuma, Akasema walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Akasema afadhali niachilie niliyowashikilia. Akasema nimewasamehe, akaendelea na safari. Makofi kwa Mandela. Juzi juzi niliona kwenye mtandao picha ya mtu kichwa, shingo ameirefusha, iko kwenye toroli na anavuta toroli, lakini toroli limejaa kichwa chake. Hii picha inamaanisha kwamba mzigo mzito uko akilini mwetu. Mzigo mzito, yaani mzigo ukibeba kumbukumbu za mabaya ni kama umebeba kichwa chako kwenye toroli na ni mzito. Ukibeba kumbukumbu fulani alifanyia jambo baya, umebeba mzigo mzito akilini. Naomba tusitwishe akili zetu mizigo mizito ya mambo mabaya tuliyotendewa. Tunatwisha akili zetu mizigo mizito. Muda wa kukaa duniani ni mfupi, tusitwishe akili zetu mizigo mizito. Na kwa namna hii tunapoachilia, tunapigania mbingu. Unajua kuna namna mbili za kuficha dhambi. Kuna namna ya kibinadamu ya kuficha dhambi ambayo wao wanasema usharaga baganda. Usharaga baganda. Lakini kuna namna ya pili ya kuficha mambo. Mungu akikufichia hakuna anaweza kuyafichua. Lakini ya binadamu yakifichwa yatafufuka. Maana hata ukweli unapouzika, ukweli utafufuka. Ukweli ukiutundika msalabani, ukweli utafufuka. Lakini dhambi ukienda ukaiungama, Mungu akisha samehe, ni kama anatupa baharini, anaweka bango kubwa, hakuna kuvua tena. Hata ukienda ukauliza mtu, hata ukamuuliza Yesu, ukimuuliza nilitenda dhambi gani? Anakuambia sikumbuki. Salisha samehe. Anakuambia sikumbuki. Achia. Naomba turudie achia.
Achia.
Naomba turudie achia.
Achia.
Pointi nyingine katika kupigania ni mwache. Mwache. Mwache aende. Kwa Kiganda muleke agende. Muleke agende. Muleke agende. Unaona Bwana wetu Yesu Kristu alipofufuka, Maria Magdalena alitaka kumshika. Yesu akasema usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba, usinishike. Alitaka kumwambia ondeke ngende. Yaani uniache niende. Uniache niende. Unajua Yesu tusingemwacha aende, angebaki Yerusalemu, angebaki Galilaya, angebaki Nazareti, Kapernaumu, tungeenda kumuona kwa macho yetu. Lakini katika ulimwengu wa roho anapoondoka ni kutokuwepo kuwepo, kutokuwepo kuwepo. Yaani badala ya kuwa Yerusalemu, sasa hivi atashuka leo hii kwenye maumbo ya mkate na divai hapa hapa Kampangi. Lakini ameshuka Arusha, ameshuka Dar es Salaam Santa Joseph, ameshuka Moshi kanisa la Kristo Mfalme, ameshuka Kayanga kanisa labda la Petro na Paulo. Yaani ameshuka, yuko pote kwa sababu alitoweka. Asingeenda, asingeshuka namna hiyo kuwa kila mahali omnipresent. Sasa yuko kila mahali omnipresent. Sasa tunamuona kwa imani kuliko tungemuona kwa macho. Na yeye anasema heri wanaosadiki bila kuona. Heri wanaosadiki bila kuona. Naomba tujipige makofi, sisi tuna baraka. Sasa hii ya mwache aende itufundishe na sisi katika maisha kuacha watu waende. Tuna methali ya Wahaya inasema agonza mnyanya tashwerwa nawe. Anayempenda dada yake Hawezi kuolewa naye. Kuna siku utamwacha aende. Hata mtoto wa kike kuna siku utamwacha aende. Mtoto wa kike akiwa na miaka 12, 13, 14, 15 mpaka 18, wazazi wanasema mwanangu, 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 kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini na wavulana, kuwa na makini na wanaume, rudi nyumbani kabla ya giza, kuku wasiingie kabla hujarudi. Kuwa makini, kuwa makini. Akifikisha miaka 35 wanaanza kujiuliza, wewe, yani wanaume huwa waoni Nani huko unakoenda? Wanaume huwa waoni. Inafika mahali na wenyewe wanataka afanye nini? Aende. Mtoto akitaka kwenda kusoma, muache aende. Maana kwenda kwake ndipo utafaidi. Ukigangania asiyepoteza aokoti. Unapopoteza ndio unaokota. Kuna hata mapadri walikuwa hapa parokia hii waliondoka, lakini wanarudi kusaidia. Palikuwepo na paroko hapa, Father Thomas Rutashubanyuma, yuko Marekani. Kwa hiyo mwache aende. Father Thomas mwache aende. Mwache aende. Akienda kule akipata kitu anatuma wakati mwingine. Mwache aende. Palikuwa na paroko mwingine Father Revocatus, na yeye mwache aende. Palikuwa paroko msaidizi Father Marcel, mwache aende. Kila akiwa kule ametuma msaada wa kujenga kanisa la Karagara. Ameenda lakini hayupo, lakini yupo. Kutokuwepo kuwepo. Itafika baada ya miaka kadhaa, labda miaka 5 ama 6, Father Faustini Kamugisha na yeye atafanya nini? Ataenda. Mwache aende, mlekee agende. Unajua mkigangania sana mambo hayaendi. Namna nyingine ya kupigania mbingu, ipiganie. Sali, sali, sali. Unajua vita tunavyopigana navyo si vita dhidi ya mwili, ni vita vya kiroho, vya nguvu za ajabu katika ulimwengu wa roho. Mama Teresa wa Kalkuta alipokuwa anapita mpakani Gaza, walimuuliza yule mtawa sister, kwenye begi lako kuna silaha? Akasema ndiyo, kuna silaha. Wakasema, ye mama mtawa, unatembea na silaha, fungua. Akafungua begi lake, wakasema tuoneshe silaha. Akatoa rozari na Biblia. Sema hizi ndizo silaha zangu. Ndio maana Mtume Paulo anasema vaheni silaha za vita. Neno la Mungu uwe upanga unaokata kuwili, upanga. Tuvae viatu vya utayari na wokovu kama ngao yetu. Tuvae silaha. Na ndiyo maana siku hii hatuna budi kushukuru. Sala tuliyosali wakati niliposema tuombe, tulisali sala hii. Kanisa linasali siku ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. E Mungu Mwenyezi, utufanye tuwe na furaha takatifu na shukurani, na shukurani. Katika vita inabidi kushukuru. Ulimwengu wa roho unafanya miujiza unaposhukuru. Ndio maana Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema ingieni malango yake kwa shukrani. Unapoingia kanisani, hata kabla hujapewa, ingia kwa kushukuru. Mungu nakushukuru kwa baraka utakazonijalia. Ingia kwa kushukuru. Unapoingia mlango wa darasa, wewe ni mwanafunzi, Mungu nakushukuru kwa hii hesabu utakayonipatia. Ingia kwa kushukuru.